Naam, habari zenu ndugu waandishi wa habari, lakini pia tunawasalimia Watanzania kwa ujumla wake. Naitwa Ali Zayumba, ni mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion. Tunawakaribisha sana kwenye ofisi yetu hii kuu Magomeni sokoni hapa, na lengo linafahamika kwamba Mafia Boxing Promotion tunakwenda kwenye knockout ya mama season 3. Bado tupo na knockout ya mama. Hii ni kutokana na kazi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Tunayaona mazuri mengi mama yetu anayoyafanya. Mama yetu huyu amekuwa ni mwanamichezo namba moja. Hamasa kubwa ameiweka kwenye upande wa michezo, sisi sote ni mashahidi wa hilo. Lakini si michezo tu, pia amekuwa ni msimamizi mzuri sana kwenye kuliendesha taifa letu hili. Mengi mazuri mama yetu anayafanya, miradi mikubwa mbalimbali Mheshimiwa Rais amekuwa akiisimamia vizuri na inatekelezeka kwa 100%. Kwa hiyo kwa haya mazuri anayoyafanya, sisi kama Watanzania tunamlipa nini mama yetu? Ukiangalia katika upande wa tax collection, makusanyo haya ya kodi ambayo serikali inakusanya, tunaona manufaa yake yanarudi kwa wananchi. Ni viongozi wachache sana kuona kwamba wakifika katika swala zima la ukusanyaji wa kodi katika mataifa mengine, lakini sio hapa kwetu, viongozi wengi wamekuwa wakijilimbikizia mali, kodi zile manufaa yake hayarudi kwa wananchi. Viongozi wanajinufaisha wenyewe, tunaona baadhi ya nchi huko. Lakini kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona mrejesho, manufaa ya kodi yanarudi kwa wananchi. Miradi mingi inatekelezwa katika nchi hii, kazi kubwa sana anaifanya mama yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi wake tunamlipa nini? Tukaona hatuna kubwa la kumlipa, ni kumsupport katika yote mazuri anayoyafanya kwa kuja na hii kauli mbiu knockout ya mama, kumtangaza yeye, kumsupport yeye katika kila zuri ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilifanya. Kwa kweli tunampongeza sana na tuko pamoja naye. Kwa hiyo mkisikia knockout ya mama, kwa nini knockout ya mama? Ni kumsupport Mheshimiwa Rais, kumuunga mkono kwa yote mazuri anayoyafanya. Kwa hiyo tutaenda nayo hii mpaka mwisho wa uchaguzi, na tunaamini, hatuna shaka kabisa tutakuwa naye tena kwenye kipindi kijacho cha uchaguzi. Ndugu zangu waandishi habari, lakini la pili tumewaita hapa, lengo pia ni kuhabarisha Watanzania kwamba Mafia Boxing Promotion tarehe 28 katika huu ukumbi wetu wa Magomeni sokoni hapa City Center hapa, kutakuwa na mapambano ya ushindani yenye nguvu ya hali ya juu kabisa. Sisi Mafia Boxing Promotion, nafikiri wote ni mashahidi, tumekuwa tukiandaa haya mapambano kwa muda mfupi mfupi. Tuna target zetu sisi kama Mafia Boxing Promotion. Mabondia hawa lazima wafike mahala ambapo tunataka wafike, na hawawezi kufika kama hujawaandalia mapambano kama haya. Bondia anaweza kukaa miaka miwili apigani, vipi anafikia malengo yake? Kwa hiyo ili wafike ambapo wao wanataka kufika au Mafia Boxing Promotion inataka kufika, lazima tuhakikishe kwamba tunawatafutia mapambano mabondia ili kufika kule ambapo wao wanataka kufika. Ndio maana kuna mapambano haya tumeandaa back to back. Kwa hiyo kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu mapambano yataandaliwa hapa. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka huu, Ijumaa hii inayokuja, Mafia Boxing Promotion tutakuwa na mapambano ya nguvu ya kimataifa na ya ndani vile vile. Kwa hiyo kama mnavyoona vijana wetu hapa wako tayari, ukiwatazama tu tayari wanaonyesha kwamba wako tayari kwa tarehe 28 mwezi huu wa pili.
Lakini pia haya mapambano yanawezeshwa na wadhamini wetu, tunao Asas, tunao Afya, Silent Ocean na GSM. Ni watu ambao wanayowezesha mambo haya kufanyika. Kwa hiyo pia tunawashukuru wadhamini wetu, hatutaki kuweka mbali, tuko nao bega kwa bega kabisa. Tunawashukuru kwa mchango wao mkubwa sana kuhakikisha kwamba Mafia Boxing Promotion inafikia malengo iliyojiwekea. Kwa hiyo taarifa ni hiyo kwamba tarehe 28 mwezi huu wa pili kwenye ukumbi huu wa Magomeni Sokoni, Mafia Boxing Promotion, kutakuwa na ugeni mkubwa kabisa, mapambano yenye nguvu kabisa, ambapo tunataraji tarehe 28 main card wetu siku hiyo atakuwa ni Amiri Rashid Matumla ambaye tuko naye hapa. Huyu tayari yuko chini ya Mafia Boxing Promotion, tulimtambulisha nafikiri wiki mbili nyuma zilizopita. Kwa hiyo amesign Mafia Boxing, tuko naye na yeye ndio atakuwa main card yetu tarehe 28. Lakini si yeye tu, lakini hapo hapo kwamba yeye atapigana na bondia kutoka Namibia, Paulo Amavila, bondia kutoka Namibia. Lakini vile vile kutoka na bauti ya Mchanja Yohana, ni bingwa wa WBO Global, nafikiri mlimuona pale Superdome Masaki tarehe 26 ile mwaka jana Desemba, alimtwanga Mfilipino vizuri tu. Kwa hiyo huyu naye vile vile tutakuwa naye tarehe 28 Mchanja Yohana, ambaye yeye atapigana na Rama Kishana kutoka India vile vile. Ni pambano la raundi 8. Kwa hiyo yeye atapigana pambano la raundi 8. Lakini bila kumsahau Richard Mtangi naye atapigana na Mahesh katika middleweight, pambano la raundi 8, huyu pia kutoka India. Lakini tunaye Oscar Richard kutoka Knuckles Camp, huyu naye atapambana na bondia kutoka Zimbabwe, Bongani Makovola. Bongani Makovola. Oscar Richard kutoka Knuckles Camp atapigana na bondia kutoka Zimbabwe, Bongani Makovola. Lakini Saidi Chino Bulldog, nafikiri wengi mnamfahamu, hana kazi ndogo huyu. Yeye atakwenda kupigana na bondia kutoka DRC Congo, Gael Asmani. Gael Asmani kutoka DRC Congo. Saidi Chino Bulldog atakuwepo na tarehe 28. Lakini tunaye vile vile Kalolo Amiri atakwenda kupigana na Musa Kanani kutoka Malawi. Kalolo Amiri atakwenda kupigana na Musa Kanani kutoka Malawi. Lakini tunaye bondia maarufu kabisa, nafikiri wengi mnamfahamu, ndugu yetu Dullah Mbabe, tuko naye hapa kama mnavyomuona hapa, na yeye atakwenda kupigana na Mbachi Kaonga kutoka Zambia vile vile. Mbachi Kaonga kutoka Zambia. Lakini tunaye Kato Machemba. Kato Machemba huyu atapigana Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kato Machemba atapigana na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo hayo ni mapambano yetu, lakini yapo utangulizi. Abdalla Twa vile vile atapigana na bondia kutoka Uganda Ahmed Dakulubega. Haya itakuwa aliyotanguliza mapema kabisa. Kwa hiyo tuna mapambano takriban 12, bouts 12 zitakazofanyika kwenye ukumbi huu wa Magomeni Sokoni. Kwa hiyo tunahabarisha Watanzania kwamba wote wafike siku ya tarehe 28 kuja kushuhudia mapambano yetu haya. Tuko live kupitia Wasafi TV na Mafia Online TV. Kwa hiyo ni kutoa tu habari hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwamba lengo kuu ni kutoa taarifa hii kwa Watanzania, wadau na wapenzi wa ngumi kwa ujumla wake, kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tunakwenda na season ya season 3 ya knockout ya mama kwenye huu ukumbi wa Magomeni Sokoni. Lakini tarehe 27 siku ya Alhamis tutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Tarehe 27 siku ya Alhamis kutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Kwa hiyo wageni wataanza kuingia leo usiku. Wageni tutaanza kuwapokea leo usiku Na wengine wataingia kesho asubuhi Mwenyezi Mungu akipenda, tayari kabisa kuelekea tarehe 28 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla tunawahabarisha tarehe 28 tufike kwa wingi kabisa kuja kuwasupport vijana wetu hawa, tuonyeshe uzalendo bila kuangalia anayepigana nani. Tazama Utanzania, usiangalie nani anapigana, tuweke Utanzania mbele. Mafia Boxing Promotion tumekuwa tukitoa nafasi hizi kwa mabondia ambao hawako ndani ya Mafia Boxing, ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, ni kuwasupport ndugu zetu hawa. Watu wana vipaji, wana talent nzuri sana, lakini wako nje hawapati fight. Tukaona kuna haja ya kuwasupport, ndio maana tumechanganya, na hii itakuwa endelevu. Kila fight inayokuja tutachanganya ladha, watu tofauti tofauti, mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion na wengine kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion, kuwa support ndugu zetu hawa na wao waweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Of course wana malengo yao, na ili afike katika malengo yake lazima apate mapambano kama haya. Asipopata atafikaje huko alipo? Kwa hiyo pia tuna utaratibu huo tumejiwekea sisi kama Mafia Boxing Promotion kuwa support mabondia wengine ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo huu utakuwa ni utaratibu wetu, utakuwa endelevu. Tunawakaribisha sana wote wafike tarehe 28 kuja kuwaunga mkono wa Tanzania, mabondia wa Kitanzania wenzetu, tuwashangilie, tuwape nguvu ili waweze kushinda katika mapambano hayo. Usiangalie nani anapigana, tazama huyu ni Mtanzania mwenzangu, lazima nimsupport kwa kila hali, ili mradi tu ndugu yangu huyu aweze kushinda na aweze kufikia malengo. Tuondoe ya mambo mengine mengine, hatutafika kokote. Ndugu zangu, nafikiri tunao mabalozi hapa, tunaye ndugu yangu rafiki yangu mkubwa kabisa Shetta the Don, tuko naye hapa, ni mdau mkubwa sana Mafia Boxing Promotion. Si vibaya naye akaongea mawili matatu kabla ya kuruhusu mengine. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kumpa Shetta, tuwaambie tu kwamba viingilio vyetu ni rafiki sana, viingilio vyetu ni rafiki sana. Tutakuwa na viingilio vya shilingi 50,000, tutakuwa na viingilio vya shilingi 20,000, lakini pia kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000. Kwa ni wewe tu utaangalia unataka ukae wapi. Unataka ukae kwenye 50,000 unakaribishwa, kwenye 20,000 unakaribishwa, kwenye 10,000 unakaribishwa. Ni wewe utaangalia ukae sehemu gani. Na tiketi tayari zinapatikana kuanzia kesho, hata leo ukitaka ziko tayari. Njoo Magomeni sokoni, hapa hapa ofisini kwetu, utakuta gari iko nje hapo, utapata tiketi yako ile unaotaka wewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wapenzi na wadau wa ngumi kwa ujumla wake wafike hapa Magomeni sokoni tarehe 28 kuja kuwa support vijana wetu hawa wa Kitanzania wakipeperusha bendera ya Tanzania, ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapata ushindi mkubwa sana. Ndugu yangu Shetta, basi kwa nafasi hii na wewe zungumza mawili matatu kwa Watanzania waweze kusikia. Karibu sana ndugu yangu.
Wakati Shetta anakuja kuzungumza na Tanzania, nisisitize kwamba tuko live kupitia Wasafi TV kwenye press yetu ya leo kuonyesha namna gani ambavyo tunakwenda kutengeneza ajenda hii ya siku ya tarehe 28 ambayo itafanyika hapa hapa makao makuu ya Mafia Boxing Promotion. Shetta, karibu sana, zungumza na waandishi wa habari, lakini zungumza na Watanzania wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Mohamed Juma Al-Shadir almaarufu kama Shetta au Baba Kaila, ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava nchini Tanzania, lakini ni balozi mkubwa sana wa Mafia Boxing. Leo sitazungumza mengi kwa sababu detailed informations nyingi mkurugenzi hapa wa Mafia ameshazungumza na hizo ndo details za muhimu sana, lakini mimi nitazungumza mambo mawili matatu. Cha kwanza kuhusiana na mchezo huu wa ngumi. Kila mtu anajua, Watanzania wengi wanajua kwamba miaka kadhaa nyuma iliyopita mchezo wa ngumi ulikuwa hauna mashabiki wengi sana. Mara nyingi hata mahudhurio katika kumbi mbalimbali za mchezo huu ilikuwa ni watu wa aina fulani ndio wanaenda kuangalia. Lakini leo nitazungumza kitu kimoja kuhusiana na Mafia Boxing Company. Kakaangu Ali Tangia mmeanzisha kampuni hii na kuanza kusapoti mchezo huu wa ngumi, mara kwanza mimi nilikuja nikaangalia ngumi nikiwa na watoto wangu wawili, Kaila na Kamra, ukiwa unafanyika hapa. Na cha kwanza nilichokuwa nakiangalia ni enjoyment, kwa sababu unapokuja kuangalia ngumi unakuja kurefresh kwa mtu ambaye anaangalia. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tuna dhana ya kwamba ngumi watu wanaumizana tu, lakini pia ngumi ni enjoyment, refreshment. Watanzania na watu wengi wana kazi nyingi sehemu mbalimbali, wana mawazo, stress na vitu kama hivyo, lakini nataka nikwambie, ukija kuangalia ngumi, kama hujawahi kuangalia ngumi, tarehe 28 ni opportunity nzuri ya kuja katika ukumbi huu wa Magomeni kuja kutazama ngumi. Cha kwanza nikuhakikishie ni kwamba utakuwa ni burudani. Unaelewa bwana, kuna burudani nyingi ambazo zinapatikana. Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho unachotakiwa kuja kukifanya. Lakini cha pili ni wapiganaji, mabondia. Ngumi ni mchezo kama michezo mingine, lakini ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kuja kutazama mchezo huu, unakuja kusapoti vijana wa Kitanzania ambao wameamua kutoa muda wao, nafasi yao kutumia mchezo huu wa ngumi kama ajira kwao. Kwa hiyo indirect au direct utakuwa una support vijana wa Kitanzania katika kazi zao ambazo wamekuja wanazifanya. Lakini Mafia Boxing, kikubwa ambacho mimi nataka nizungumze leo ni kwamba kuamua kujitoa, kwanza kuwapa ajira vijana wa Kitanzania ambao wako hapa na wengine wengi ambao wapo mtaani. Tumeona mkurugenzi amezungumza jambo la kwamba wapo wapiganaji mabondia ambao wako ndani ya Mafia Boxing, lakini platform hii inaenda kwa vijana wengine ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa maana hii ni opportunity kwa kila bondia ndani na nje kuitumia platform hii kujitangaza, kuitumia nafasi hii kama ajira, lakini kutumia nafasi hii fursa kujiondoa katika hali ya kiuchumi ya kutoka chini na kwenda juu. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikiseme na nipongeze kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana Mafia Boxing imeanzishwa na imeweza kuimplement vitu vingi katika ngumi, lakini tusingekuwa na support nzuri kutoka kwa rais wetu na serikali yake, maana yake mchezo huu hapa leo usingefika au usingeonekana kwa ukubwa ambao sasa hivi unao. Tumshukuru sana na tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuwa bondia namba moja. Umeelewa bwana, hii ni hamasa kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, na nadhani ili neno au jina la knockout ya mama, tunaenda kwenye season ya tatu, season 3, ambayo isingekuwa Mheshimiwa Rais kutoa hamasa hapa tusingefika. Kwa hiyo niseme kwanza niipongeze Mafia Boxing, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote na wadau mbalimbali ambao wanasapoti mchezo huu wa ngumi na wanaisapoti hii knockout ya mama. Lakini cha mwisho na cha kufunga, niendelee kuwapa hamasa kama nilivyoanza na namaliza kwamba tarehe 28 usikae nyumbani. Tarehe 28 usikae nyumbani, kwa sababu kwa mara zaidi ya 2-3 nimehudhuria mchezo huu. Siku hizi ni tiketi zinaisha haraka, nafasi zile za VIP mpaka kule nomo zinaisha haraka. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, uje tuenjoy, tuangalie ngumi, lakini tuwasapoti vijana wenzetu wa Mafia Boxing na wale wageni wanaokuja lazima waone hamasa ambayo Mafia Boxing imeileta. Tusije tukasema kwamba bwana wageni wanakuja wanapambana, wanaona pambano vipi hili bwana, umeelewa? Kwa hiyo Watanzania wote tuje kwa pamoja, tujae na tuwe wazalendo kama brother yangu Ali alivyosema kwa mkurugenzi, wazalendo nyumbani kwanza, tuwasapoti mabondia wetu, tuweke uzalendo mbele, tulete utanzania mbele ili wapate hamasa na waweze kushinda katika mashindano hayo. Kwa hiyo viingilio vimetajwa, eneo ndio hilo hilo Magomeni, na mimi niwaambie kwamba mapema zaidi Ndio utaenjoy zaidi, au sio? Mimi naitwa Shetta, asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Shetta, moja kati ya mabalozi wakubwa pia Mafia Boxing Promotion, ambaye amekuzungumza kuhusiana na siku ya tarehe 28. Panel hii bado haijaisha. Ukitazama main table hapo utagundua kwamba tuna timu nzima mabondi ambao wako hapa, lakini walau dakika chache na tuweza kusikiliza kile ambacho wao wanajivunia, lakini namna gani pia wamejipanga kuhusiana na siku ya tarehe 28. Sasa kabla sijamrudishia mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion kwa ajili ya panel hii ya kuwakaribisha mabondia, nafikiri nafasi ya kwanza ya upendeleo nianze na captain. Na kwa sababu gani naanza na Ibra? Naanza na Ibra kwa sababu Ibra ndo captain wa Mafia Boxing Promotion, au sio? Ibra, karibu sana, chukua microphone hii kwa ajili ya kufungua panel hii ya mabondia kutoka hapa Mafia Boxing Promotion. Lakini pia wewe kama Ibra umejiandaa vipi kuhusiana na siku ya tarehe 28 na unaambiaje wa Tanzania? Karibu sana.
Asante sana. Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile niweze kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na pia nishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life, na pia nishukuru kampuni yangu ya Dhahabu Cosmetics. Tarehe 28 ni siku pekee ambayo imeandaliwa na imepewa kipaumbele kwa tukio ambalo litakuja kutokea Magomeni. Mimi ninachowaahidi tu watazamaji na Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28, kwa sababu tunakwenda kuufunga mwezi kwa aina ya kipekee na pia vile vile tunaikaribisha Ramadhani kwa namna yake ya kipekee zaidi. Kwa hiyo watu watoke majumbani kwao waje kushuhudia mchezo mzuri siku ya tarehe 28.
Asante Bulldozer Chino, naomba ukamate microphone kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania japo dakika moja, alafu baada ya hapo mike nitamkaribisha mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba, yeye ndo namna gani sasa kuweza kutuletea main card wa siku hiyo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, na akimaliza ataendelea na mabondia wengine. Chino, karibu sana.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kushukuru watu wote wanaotusapoti mpaka kufikia siku ya leo, bila kuwasahau Maisha Cashers, Dhahabu Cosmetics, wote wametusapoti sana. Mimi nachoweza kusema kwamba niko fiti, niko safi kabisa, yani kwamba kama mnavyoona kwamba hata fight ingekuwa kesho moto ule ule. Nachoweza kuahidi tu Watanzania na wapenzi wa mchezo wa ngumi, tarehe 28 siku hizi kupiga nimeacha, nachoweza kuahidi siku hizi na bonda. Kwa naomba usiku wa tarehe 28 msogee kwa wingi sana, mje muangalia kwa nini siku hizi sipigi na bonda, ndio mtaona siku hiyo. Karibuni sana.
Makofi mengi sana kwa Saidi Chino. Rudisha maiki hii kwa mkurugenzi Ali Zayumba. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na mdogo wangu Amiri, ni moja kati ya vijana ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye ulimwengu huu wa ngumi. Sasa kwa nafasi hii, wewe kama mkurugenzi, huyu main card wetu naomba umzungumzie wewe, alafu kisha umletee kwenye panel kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania.
Naam, nashukuru sana. Nafikiri Amiri anafahamika ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia ya Masumbwi. Baba yake tunamfahamu wote, Mzee Matumla, Mzee Rashid Matumla, kafanya mengi mazuri, kaliheshimisha taifa katika tasnia hii ya ngumi. Kwa hiyo nafikiri historia inajieleza, historia pekee ukitazama inajieleza, na ni kijana mtiifu sana, ana discipline nzuri kabisa. Kwa hiyo tunataraji tutafanya mengi sana mazuri, kwa sababu mwenyewe ukimtazama ni kijana ambaye anaonekana ana uchungu sana, ana uchungu, ana ile hamu ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo alikuwa anatafuta tu wapi naweza nikakaa nikafika sehemu ambayo nataka nifike. Kwa hiyo akaona sehemu pekee itakayonifikisha mimi ni Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo tumekaa naye, tumezungumza naye, tumempokea kijana wetu huyu, tuko naye hapa Amiri Rashid Matumla, na yeye moja katika malengo yake aliniambia siku moja, bwana, nitafutie game moja international, sijawahi kupigana mimi international hata siku moja. Kaambia hakuna shaka. Kwa hiyo hii ni fight yake ya kwanza, anapigana na mtu kutoka nje, ndio fight yake ya kwanza, si ndio bwana mkubwa? Fight yake ya kwanza. Kwa hiyo moja katika ambayo alikuwa akiyataka tumelitimiza tayari. Tuna mgeni huyu atakayepigana naye Paulo Amavila kutoka Namibia, na wao na huyu ndio atakuwa main card. Kwa hiyo jamani, nasisitiza tena tuje tarehe 28 saa 11 jioni.
Saa 11 ala jioni, manake alasiri hiyo 11 jioni tunakwenda kuanza bout yetu ya kwanza, kwa sababu hatutaki kuwachosha watu kukaa muda mrefu zaidi, na tunataraji huenda tukaa na ugeni mkubwa vile vile. Tutakonfirm siku leo, nafikiri leo, kesho tutapata majibu. Kwa hiyo tuwai mapema saa 11 jioni, fight ya kwanza inaanza saa 11 jioni, fight ya kwanza inaanza. Nisichukue muda mrefu zaidi. Nafikiri moja kwa moja sasa tuongee na main card wetu Amiri Rashid Matumla, tumsikie naye walau kwa uchache anazungumza nini. Baada ya hapo mic zitaenda kwa mabondia wengine. Amiri, karibu sana.
Kwanza wakubwa zangu shikamoni, kwa sababu tunaona mabrother wako wengi sana. Nachoweza kusema, nashukuru sana Mafia Boxing kwa kuweza kunisupport kijana wao, kwa kuweza kunipokea, na mimi naahidi na waahidi wa Tanzania nitaendeleza nilichokuwa nakifanya na kwa zaidi, yani nitaendeleza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi napata muda mzuri wa kufanya mazoezi, sina stress zozote. Kwa hiyo watarajie kile ambacho walikuwa wamekiona mwanzo, maendelezo utakuwa ule ule. Nachoweza kuahidi na kuambia Watanzania kwamba tarehe 28 wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia masumbwi. Tunacheza ngumi kufurahisha watu na watu watakuja kufurahi siku hiyo. Kwa hiyo mje kuangalia boxing iliyokwenda shule bila, yani mtakuja kuangalia boxing ambaye hata ukikaa nyumbani siku ukisikia bwana mtu fulani anacheza au mabondia wa Mafia Boxing wanacheza, uta line lazima ukate tiketi uje kuangalia boxing. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje ndani ya Magomeni kuja kuangalia fight tarehe 28 inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalie.
Tunashukuru sana kwa taarifa hiyo, na tunaamini kwamba Namibia atakwenda kukaa siku hiyo. Tunawahabarisha tena kwa wale wa mikoani, labda watu ambao wako mbali zaidi, tarehe 28 pambano hili litaruka live kupitia Wasafi au Wasafi, mnaiita Wasafi, Wasafi TV wataruka live tarehe 28, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube Mafia Online TV mtapata mtanange huu live kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaperuzi huko tarehe 28 ukaona mambo yakiendelea pale. Kwa hiyo kwa wale ambao wako mikoani wana hamu ya kutazama fight hii, basi Wasafi TV wataruka live na vile vile Mafia Online TV vile vile wataruka live. Mchanja Yohana, bingwa huru wa WBO Global, na wewe kwa uchache kabisa tunaomba salamu zako, lakini ukimaliza moja kwa moja mtupie kaka yako hapo Dullah Mbabe, lakini akitoka hapo tamtupie ndugu yetu pale Oscar Richard, naye tuweze kuwasikia hawa ndugu zetu wana yapi ya kutuambia kuelekea tarehe 28. Mchanja Yohana, karibu sana.
Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuishukuru kambi yangu ya Mafia Promotion Boxing kwa kunipa nafasi hii hapa. Kiufupi tu mazungumzo sasa hivi yamehamia kwenye mikono. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ila tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani ambao hawajafika mpaka sasa hivi. Mazungumzo yamehamia kwenye mikono, ila mdomo kwa sababu haufanyi mazoezi. Ngoja tuangalie tarehe 28 nini kitatokea.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza namshukuru Mungu tuko salama. Napenda kumshukuru mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion Ngayumba kwa kuniweka na mimi kwenye hii fight. Mimi niwaambie tu ukweli, huo mchezo tarehe 28 mimi naamini tumekaa kambi, tumefanya mazoezi ya kutosha, tuko sawa. Tarehe 28 ukiwa na roho nyepesi, baki nyumbani, angalia Wasafi TV.
Iweke hii tarehe 27 siku ya face off tutagawa kwa mama ntilie soko Magomeni katika mpango kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika mpango wa nishati salama.
Ukiwa na roho ngumu, tunakukaribisha. Yaani anapigwa mtu, anainuliwa mtu. Afile munu asijali munu. Asanteni sana.
Mafia Boxing Promotion, kwa hiyo mama ntilie Magomeni.
Asalamu alaikum.
Msifu Yesu Kristo. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa nafasi nyingine ya kucheza international fight. Kikubwa sina mengi, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Knuckles Camp pamoja na kocha wangu la Majaa. Tukutane tarehe 28.
Makofi mengi sana kwa mabondia wote wamezungumza. Nafikiri sasa muda mzuri wa kwenda kuwasikiliza waandishi wa habari kwa maana ya maswali mawili matatu, kabla sijarekebisha na kumkaribisha kwa mara nyingine mkurugenzi kwa ajili ya hitimisho, lakini kufunga zaidi. Kama kuna mwandishi wote wa habari kwa hapa kwa ajili ya session ya maswali kuhusiana na siku ya tarehe 28. Okay. Sawa. Ameniambia tuna sawa, hiyo tutaifanya. Twende dada pale, karibu. Chukua mic kwa ajili ya swali.
Habari za muda huu. Kwanza niwape pongezi Mafia Boxing Promotion. Ukitaja ma game changer kwenye upande wa boxing, huachi kuwataja Mafia. Wamekuwa na consistency ya kufanya hii knockout ya mama. Kwa mtu mwingine asingeweza kufanya back to back kwa range ya miezi miwili. Hongera kwenu. Tumeona mmetaja bouts 12 zikiwa ni international na jina la pambano ni knockout ya mama. Vipi kuhusiana na bouts ya wanawake? Tunatamani kuona likiwa linapigana hiyo siku ya knockout ya mama first day.
Mkurugenzi, karibu.
Naam, nashukuru kwa swali lako hilo. Tulikuwa na hiyo nafasi kwa wanawake kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma tukitoa nafasi hiyo. Nafikiri mkiangalia katika mapambano yetu yale yote yaliyopita tumetoa nafasi kwa wanawake, lakini unfortunately kwa hivi sasa tujaribu kuangalia nani tutampata kwa ukaribu zaidi, hatukufanikiwa hilo, lakini si kwamba labda ndo limeishia hapo, hapana, kwa kuwa bado baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, nafikiri fight inayokuja tutakuwa na nafasi mbili za wanawake. Kwa hiyo wakati huu, mwezi huu, bahati mbaya hatukuweza kuwapata hao kwa muda mwafaka, na hatutakuwa na nafasi hiyo kwa wanawake. Lakini next fight nafikiri tuna nafasi mbili tayari, tumeanza mazungumzo mapema zaidi ili kuweza kuwaandaa na wakijua kwamba mwezi huo unaofuata baada ya Ramadhani na wao wapo katika nafasi hizo. Kwa hiyo mara hii kidogo imekuwa, kwa hiyo mtatuia radhi wadau na wapenzi wa ngumi kwa ujumla wake.
Asante mkurugenzi. Maswali mawili ya mwisho kulingana na muda wetu, maswali mawili ya mwisho kwa haraka haraka. Tutakuwa tuna kololo mbili ya kumalizia. Tuna Richard Mtangi ambaye pia watu wengi wanatamani kujua alikuwa wapi na kwa nini amerudi. Tutapata nafasi baada ya hapo, tutamaliza na makocha wetu wawili and then baada ya hapo mkurugenzi atafunga. Karibu sana
Naitwa Hussein Bakari kutokea EATV. Naitwa Hussein Bakari kutokea EATV. Kumekuwa na kambi ya mabondia hawa pale Kisarawe kwa muda mrefu. Taarifa, ripoti ya mwalimu inaeleza vipi? Ipi ari, morali ya mabondia na maandalizi yalikuwa ya namna gani hasa? Shukrani.
mkurugenzi, karibu.
Naam, na kwa kuwa nimepewa nafasi hii niseme, ilitakiwa mwenyewe mwalimu aje azungumze, lakini sina shaka juu ya hilo kwamba vijana wetu wako tayari kwa tarehe 28 mwezi huu wa pili. Ndio maana tuko hapa leo. Vijana wetu tumewaweka camp kule Kisarawe, tumewabadilishia mazingira kidogo ili waweze kuzoea mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shaka juu hilo kwamba wako tayari 100%. Hari ni kubwa mno vijana wetu, na wametuhakikishia ushindi wa knockout. Knockout safari hizi zitakuwa nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo kwa ripoti ya mwalimu, nafikiri walimu tunao hapa, tunaye Hamisi Mwakinyo tuko naye hapa, tunaye Mr. Shepherd from South Africa, lakini pia tunaye nani Dos tunaye vile vile. Kwa hiyo walimu wako hapa wote. Hii inadhihirisha kwamba vijana wako tayari kwa tarehe 28 mwezi huu wa pili, na knockout zitakuwa nyingi sana, yaani game zitaisha mapema sana tarehe 28. Kwa hiyo tufike tuje kuona hizo knockout jinsi gani vijana wetu walivyojiandaa vizuri kabisa, Na kuweza au kuipeperusha bendera yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo brother, kwa hilo hatuna shaka, taarifa ni nzuri kabisa, vijana wako tayari na hali ni kubwa, na wametuhakikishia ushindi vile vile.
Okay, swali la mwisho. Swali la mwisho. Dada ameniwahi naona hapa kaka. Haya, karibu.
Okay, mimi na swali moja kwa Amir. Wewe ni fight yako ya kwanza ya kimataifa na umeshafanya fight nyingi hapa Tanzania. Kwa kweli labda ni challenge ipi ambayo utaipata kwenye fight ambayo inakuja ambayo utapigana na bondia kutoka Zambia?
Okay. Challenge ni kubwa kwa sababu nacheza na bondia ambaye ana maarifa, mtulivu na boxer mzuri, kwao ana rekodi nzuri, yuko namba nzuri. Kwa hiyo natengeneza challenge kubwa, ndio maana nimejiandaa kwa ajili ya fight.
Asante, tulisema maswali matatu, nafikiri malizika kwa upendeleo. Kwa upendeleo, nafasi ya mwisho. Baada ya hapo tuko tena maswali, na kama kuna mwandishi ana swali tutauliza kwenye zile interview zetu pembeni. Huyu wa mwisho, karibu.
Asante. Mimi nilitaka kufahamu ni mkanda gani atagombea Amiri, lakini pia uzito na raundi.
Uzito na round, lakini pia title ya mkanda. Mkurugenzi, karibu.
Naam, hatutakuwa na mkanda, hatutakuwa na mkanda. Mapambano yote hayatakuwa ya mikanda, sawa sawa. Kwa hiyo Amiri Matumla anakwenda kupigana na Paul Amavila katika super weight, ni pambano la raundi 8. Super weight, pambano la raundi 8. Kwa hiyo hatapigania mkanda Amiri, tutamwandaa au tunamwandaa kuelekea huko, safahamu tunamwandaa kuelekea huko. Kwa hiyo safari hii hatutakuwa na mkanda hata mmoja. Atapigana na Paulo Mavila kutoka Namibia, super weight, pambano la raundi 8.
Okay, Kalolo Amiri, tumalizie kabla tujapisha walimu kwa ajili ya kuzungumza. Tumia maiki ya kwangu. Kalolo Amiri, karibu sana. Zungumza na Watanzania wamejipangaje.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kalolo Amiri kutoka Mafia Boxing Promotion. Maandalizi yangu nimejipanga vizuri kutoka kwa makocha wangu wote watatu, kocha Dosi, kocha Hamisi Mwakinyo na kocha Shefad. Kwa hiyo hapa nishamaliza programu zote za makocha hawa. Hapa nasubiria siku tu ya tarehe 28 mkome kilimo. Maana mbuishika yongo kwa maduzini. Na ngejika ezefu maana yo amaina nawe na hivyo msaki wa hivyo na makocha ambuye haho ya siku.
Okay, sasa rudi nyuma, mpishe Richard Mtangi hapa. Watanzania ambao mnatufuatilia kupitia Wasafi TV, anayefuata sasa anaitwa Richard Mtangi. Huyu ni moja kati ya mabondia wazuri kwa kutokea kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia ni zao la Mafia Boxing Promotion ambaye pia alikaa kando kidogo. So this time around amerudi tena. Tumsikilize na kitu gani cha kusema, lakini anawaambiaje Watanzania.
Asalamu alaikum. Nilikuwa nje ya boxing kwa ajili ya kupata maarifa na kusoma mchezo zaidi na kuangalia kitu gani ambacho kipya nije nacho ambacho mabondia wengine hawakufanya kwa wakati ambao wote walikuwepo. Kwa hiyo nimerudi, naombeni Watanzania wazidi kunipokea. Nadhani pia nafanya kazi ya uhakika na mimi ni bondia mwenye knockout ya uhakika. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 mtu atapigwa bila wasiwasi. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Sasa mkurugenzi, kabla sijarudisha mic kwako, naomba tumalizie na makocha, na kwa sababu na wireless hapa haina haja ya kutumia hiyo, tawapa tu wazungumze. Dosa, karibu sana, tuanze na wewe. Vijana, kuna swali lijitokeza pale kwa tunaomba usimame kwa sababu tuko live kupitia Wasafi TV. Kwa tunaomba usimame. Watanzania wanataka kufahamu vijana wakoje, mentality ya kiakili pia na kimwili, mentality yao ikoje?
Nashukuru vijana wako vizuri tena vizuri sana, kwa sababu kambi tumeweka Kisarawe. Kisarawe nadhani wote mnaijua ni milima tu kule. Tuko fiti, tuko fiti kama karikiti. Ni siku hiyo tarehe 28 atapigwa mtu. Yaani tegemeeni kwamba ushindi utapatikana kutoka kambi ya Mafia Boxing.
Boxer mnyama, kazi kazi, mawe, mazoezi wiki moja kama miezi mitatu lazima ukae hivyo.
Alaikum. I don't have much to say, but to say the preparations went well. The boxers are ready to fight. Come 28, I hope you all guys come to support them. Thank you so much.
Huyu ni Mwalimu Shefa all the way from South Africa and Mafia Boxing Promotion. Mwalimu Hamis, Watanzania wanataka kusikiliza bwana kidogo. Wewe ni mwalimu mkubwa, profile yako kubwa sana kwenye ngumi za nchi hii, umefanya mambo mengi makubwa kutoka unapigana mpaka sasa mwalimu. Walau dakika moja tukuzungumza na Watanzania kuhusiana na siku ya tarehe 28. Karibu sana. Unaweza ukasimama pia.
Habari za muda huu, ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa. Pili, nashukuru uwepo wenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Tatu, nashukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia pambano jingine tena. Sisi kwa upande wetu makocha tunasema maandalizi ni mazuri, mabondia wako vizuri kiafya, kiakili na kimwili, na ukizingatia takribani mwezi mmoja tupo katika kambi ya Minaki kule Kisarawe. Kwa hiyo tumefanya mazoezi ya kutosha, tuna imani tutashinda na tunafanya vizuri. Tunaomba support yenu tarehe 28 inshallah.
Asante Mwalimu Hamis Mwakinyo, mmoja kati ya walimu wakubwa kuwahi kutokea kwenye nchi hii, na sasa ukiwa chini ya Mafia Boxing Promotion. Hii inaonyesha namna gani vijana wanazidi kukua siku hadi siku. Ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri sasa tuko pazuri. Kilichobaki sasa, mabondia wote ambao wamebaki tutafanya interview pembeni, kwa sababu baada ya hapo atakuwa na one to mic ni ya kwako. Sasa unafunga, zungumza na Watanzania, then baada ya hapo tutakuwa tunamaliza press yetu. Karibu.
Naam, kubwa kwanza ni kuwashukuru ndugu zetu waandishi kwa muda wao, lakini pia Watanzania kwa ujumla wake ambao wako katika TV sasa hivi wanatutazama, wameacha mengi wakaamua kutufuatilia sisi, tunawashukuru sana, na nafikiri mengi yamezungumzwa, mmeyasikia hapa. Vijana wenu wako mbele yenu tayari, wako tayari kabisa kuelekea tarehe 28, ingawaje wengine bahati mbaya hatuko nao, kina Haidari Mchanja. Haidari yupo? Kajificha huyu jamaa bwana, yuko nyuma sijamuona bado. Jamani, tunaye hapa Haidari Mchanja, eh? Naye Haidari Mchanjo atapigana na Musa nani? Musa Makuka.
Musa Makuka.
Musa Makuka, Haidari Mchanjo tunaye hapa. Nilijua sikumwangalia vizuri, kumbe yuko nyuma yangu. Kwa hiyo naye tuko naye, atapambana tarehe 28. Kwa hiyo kubwa pia ni kuhabarisha Watanzania tarehe 27, tarehe 27 siku ya Alhamis, siku ya upimaji uzito na face off, kutakuwa na zoezi jingine mbali ya hilo. Mafia Boxing Promotion kutakuwa na zoezi la utoaji wa gesi, kutakuwa na zoezi la utoaji wa majiko yale ya gesi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo tutatembea maeneo haya ya sokoni, kina mama hawa wanaofanya biashara za chakula hapa, hata wengineo katika maeneo haya ya karibu, mabondia wetu hawa watatembea kugawa majiko ya gesi. Nini maana yake? Ni ile ile ambayo mwanzo nilizungumza awali. Mheshimiwa Rais mengi ameyafanya, na yeye alikuwa au sio alikuwa, mpaka hivi sasa anahamasisha Watanzania kuweza kutumia nishati safi ya gesi. Mafia Boxing Promotion tukaona ipo haja vile vile ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, sawa, katika kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo na sisi Mafia Boxing Promotion tarehe 27 tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya gesi kwa kutoa majiko ya gesi maeneo haya ya karibu. Kwa hiyo pia tutakuwa na hilo zoezi mbali ya upimaji uzito na face off, kutakuwa na zoezi hilo tarehe 27 mwezi huu wa pili, siku ya Alhamis. Mabondia wetu hawa watashiriki kugawa majiko ya gesi. Kwa hiyo pia habari hiyo iwafikie Watanzania. Tunawashukuru sana wote mliofika hapa kwa kuacha mambo mengi ya muhimu kabisa mkaja kutusikiliza hapa, wageni wetu na waandishi wa habari ambao pia mmeacha ofisi zenu mkaja hapa. Tunawashukuru sana.
Mafia Boxing Promotion haiwezi kwenda bila nyinyi. Mna mchango mkubwa sana kwenye kuipeleka mbele Mafia Boxing Promotion. Tunawathamini sana, tunawapenda sana, tunafahamu mchango wenu waandishi wa habari. Bila nyinyi hakuna Mafia Boxing Promotion. Kazi kubwa mnaifanya. Tuko pamoja ndugu zetu, wala msiwe na wasiwasi, na mengi tutayafanya tukiwa pamoja. Tunaamini kwa mchango wenu mkubwa huu mnaotoa Mafia Boxing Promotion na promotion nyingine za ngumi, tutafika mbali zaidi kama taifa. Kwa hiyo tunafahamu mchango wenu mkubwa sana, tunashukuru sana kwa mchango wenu huu sana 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 sana. Karibuni sana tarehe 27 kwenye kupima uzito, tarehe 27 siku ya Alhamis kuja tena kwenye kupima uzito, lakini tarehe 28 kwenye mapambano yetu hapa hapa Magomeni sokoni. Wadau wapenzi wa ngumi kwa ujumla wake tunaokaribisha tarehe 28 kuja kuwasapoti vijana wetu wa Kitanzania hawa wakipambana na mabondia kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa muda huu, kwa haya machache ambayo nimeeleza, naomba mtosheke na haya nimeongea, na mimi nafikiri nitaishia hapa. Tuache tena kuendelea na mambo mengine. Asanteni sana.